Bwana, wakati ligi zikielekea ukingoni kote ulimwenguni na macho ya watu wengi duniani kuelekea kwenye michuano ya vilabu ya dunia, basi moja kwa moja stori kubwa hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na kiungo pekee ambaye aliwahi kuwa mfungaji bora kwa idadi kubwa ya magoli toka ligi kuu soka Tanzania bara kuanzishwa, tofauti na ambavyo imekuwa kwa maana ya Stephane Aziz ambaye msimu uliopita alifikisha takriban goli 21 na kuwa kinara wa magoli ligi kuu soka Tanzania bara, ambaye alikuwa akichuana na Faisal Toto Abdallah, na huyo ndio kiungo pekee ambaye amefikisha idadi hiyo ya magoli. Lakini ukiangalia wengine ambao wamewahi kufikisha idadi hiyo kubwa ya magoli wanatoka katika nafasi ya ushambuliaji, tofauti na hapo haijawahi kutokea. Huyo ndio kiungo pekee, lakini pia ndiye mchezaji bora wa msimu uliopita kwa maana ya MVP. Msimu uliopita ameondoka na takriban tuzo mbili kubwa sana hapa nchini Tanzania. Stori kubwa kuhusiana na mwamba huyu ni kuondoka hapa nchini Tanzania na kwenda kujiunga na miamba kutoka pale nchini Morocco. Kumbuka kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania alivalishwa ule usinga, kwa maana kitambaa cha unahodha, na ikiwa ni ishara ya wananchi kuweza kumpa mkono wa kwaheri kwa maana ya kumwaga. Lakini pia hata kwenye peji za mitandao ya kijamii hususan Instagram na mitandao mingine, wachezaji mbalimbali kama Djigui Diarra na yeye ameonekana kumwaga na kumtakia kila laheri kule anakoenda. Hivyo basi moja kwa moja Stephane Aziz ameondoka hapa nchini Tanzania tayari kuelekea pale nchini Morocco kwenda kujiunga na miamba hiyo ya pale nchini Morocco ambayo watashiriki hiyo kombe la dunia la vilabu pale nchini Marekani, ambako moja kwa moja baada ya ligi kumalizika wengi wataelekea huko, na ni vilabu mbalimbali vimeanza kufanya sajili, lakini pia mabadiliko kama Real Madrid wakimchukua kocha mwingine mpya na kocha wao ambaye wengi wanapenda kumwita Carlos Don Carlo, basi moja kwa moja ataachana na miamba hiyo ya pale nchini Hispania. Lakini basi macho mengi yakiwa huko, macho ya Watanzania wengi na hususani wananchi wengi, mashabiki wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Yanga, basi itaelekea katika miamba ya Wydad Casablanca kutokana na namna ambavyo Stephane Aziz ameondoka na kwenda kujiunga na miamba hiyo. Lakini wakati huo huo habari kubwa ni kwamba Mtanzania ambaye anakipiga katika klabu hiyo ya Wydad Casablanca, Suleimani Mwalimu, na yeye atacheza hilo kombe la vilabu la dunia, na nafasi hii ilikuwa ni ya Clement Mzize, lakini kutokana na namna ambavyo alishindwa kujiunga mapema na klabu hiyo, basi nafasi hiyo ikaenda orijojo kwa upande wake. Hivyo Stephane Aziz akaondoka yeye kama yeye kwenda kujiunga na miamba hiyo baada ya nafasi ya Clement Mzize kuchukuliwa na Suleimani Mwalimu. Lakini pia nikukumbushe tu Kiazizi kwa maana ya Stephane Aziz alijiunga na wananchi miamba hiyo kutoka Twiga pale na Jangwani mwaka 2022 na alifanikiwa kufunga takriban magoli 61 akiwa na wananchi na kutoa asisti 26. Hivyo anaondoka katika klabu ya wananchi akiwa amewafungia magoli 61 na kutoa asisti 26 katika michezo yote ambayo amewachezea wananchi. Hivyo ni wastani wake mzuri bado kwa misimu hiyo takriban miwili inaenda mitatu kuwatumikia miamba hiyo ya pale Twiga na Jangwani. Lakini wakati anaondoka wengi pia walikuwa wanadhani labda anaweza kaondoka na mke wake mwanadada Mtanzania Hamisa Mobetto. Imekuwa tofauti. Hamisa kamsindikiza tu mzee wake mpaka pale airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, alafu mwisho wa siku akamwambia baba bye bye na kutakia kila laheri huko uendako, kapige kazi, kapige mchongo, sisi tunachotaka mjini ni hela ili maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini pia nikukumbushe wakati Stephane Aziz Ki anaondoka kwenye miamba hiyo ya pale Twiga na Jangwani na kuelekea pale kwa miamba ya Morocco Wydad Casablanca katika michuano ya vilabu ya dunia ambayo itafanyika pale nchini Marekani. Basi moja kwa moja Stephane Aziz katika kundi ambalo timu ambayo anaenda kuitumikia Wydad Casablanca watakalo kuwepo, basi moja kwa moja watakuwa Manchester City. Kwa hiyo hivyo Aziz Ki ataenda kukipiga dhidi ya Manchester City.
City ataenda kukipiga dhidi ya Juventus, vibibi vya Turini kutoka pale Italia, lakini pia ataenda kukipiga dhidi ya Lane FC. Hii Lane unaweza kujiuliza ni nini, lakini ni timu ambayo inaitwa Ali Lane FC. Hivyo hilo ndo kundi lao namna ambavyo lilivyo. Hivyo ni nafasi ya kipekee sana kwa Stephane Aziz ambaye amepata, lakini pia kwa upande wa wananchi ni nafasi nzuri ya kujitangaza, kwa sababu wakati wanaenda kusoma sasa ile CV ya mchezaji au kwenda kusoma ile orodha ya vilabu ambavyo mchezaji amepita, kwa upande wa wananchi nako basi moja kwa moja itaenda kusomeka pale kwamba amepita mitaa ya Twiga na Jangwani. Hivyo wananchi mnatakiwa mjipe pongezi sana na mjipigepige kifua, kwa sababu mpaka hivi sasa mna Fiston Kalala Mayele ambaye anafanya vizuri sana kwenye klabu yake ya Pyramids ya pale nchini Misri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Vile vile mnaye Stephane Aziz ambaye anaenda kuwawakilisha vema sana katika klabu hiyo ya Wydad Casablanca katika vilabu vya kule barani Ulaya. Hivyo mnatakiwa mjipongeze sana kwa sababu mnaenda kutajwa huko duniani kama moja kati ya klabu kubwa ambayo imezalisha wachezaji. Hivyo mpaka hivi sasa Stephane Aziz tunachosubiri ni ile official statement kwa upande wa wananchi Yanga ya kwamba wameachana moja kwa moja na Stephane Aziz, lakini pia ile official statement ya Wydad Casablanca kumkaribisha mjengoni mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz, Baba Mobeto wengi wanamuita shemeji. Bado tutaendelea kukuletea updates mbalimbali, lakini pia na wewe unaweza ukatuambia hapo kama mwananchi vipi, una nini cha kumwambia Stephane Aziz namna ambavyo anaondoka anawaacha nyinyi wananchi? Hajawaacha kinyonge sana, amewaacha kwenye nafasi nzuri bado. Hivyo nyinyi pia mnaweza mkampa neno lolote lile wakati anaondoka kwenda kufanya majukumu sehemu nyingine na kupata changamoto nyingine.